Jua kucheza vizuri na waliobeba baraka zako.
Know to play well with those who are your blessings.
Amen.
Narudia tena, ukiwa hai
I repeat, while you're alive,
jua kucheza vizuri
know how to play well
na waliobeba baraka zako.
with those who are carrying
Amen.
Sio waliobeba mshahara wako, sio waliobeba hela yako, waliobeba baraka zako.
your blessings. Not those who are carrying your salary, not those who are carrying your money, but those who are carrying your blessings.
Amen.
Na baraka zinatoka kwa Mungu,
Hallelujah. And blessings, they are coming from God.
Amen.
lakini zinabebeshwa kwa watu aina mbili:
But they are taken to two kind of people.
watumishi wa Mungu na baba yako na mama yako.
The servants of God, your father and your mother.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu sema watumishi wa Mungu.
The servants of God
Watumishi wa Mungu
Anasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nini?
say, honor your father and your
ni nyingi.
Zenye baraka.
mother for your days to be plenty of blessing.
Yes.
Kwa watumishi wa Mungu asemi waheshimu, anasema watiini wazazi wenu katika Bwana.
To the servants of God, he say, obey your parents in the Lord.
Yes.
Kwa wazazi anasema waheshimu, kwa watumishi anasemi waheshimu, anasema watiini.
To the parents, he said, honor them. And to the servants of God, he doesn't say honor them, he say obey them.
Maana mtu anaweza kawa mtumishi na ni kama mtoto wako uliyemzaa.
Because somebody might be a servant, and it's like your own child that you've given birth.
Hapo haitwi heshima, hapo inakwenda kama jeshi.
Here is not called honor, it's going like an army.
Kutii. Jeshini hata ukimkuta mtoto wa jirani yako ndio kamanda wa jeshi, na we ndio uko pale, cheo chako kiko chini, haumuheshimu, unamtii.
In the army, even when you find the child of your neighbor is the commander of the army, and your title is below, and you don't honor you, you obey.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Punga mkono wako juu, sema kutii.
Wave your hand and say
Kutii.
Sema tena.
obedience.
Kutii.
Obedience.
Wamebeba baraka.
They are carrying blessing.
Na ndio maana kwa habari ya wapako mafuta uwe makini sana.
And that's why, concerning the anointed, be very careful.
Hata ukikuta mtumishi wa Mungu amefungua kanisa karibu na kwenu, na kanisa lina watu wawili wanapiga makofi, usijaribu kuongea chochote,
Even when you find the servant of God have opened the church close to you, and the church has two people, they are clapping. Do not dare speak anything.
utaumia.
You'll be hurt.
Kama mbona, hata kama kanisa lenu lina maelfu ya watu na yule ana watu wawili, wito wake unatoka juu.
Even if your church has thousands of people, and that one has only two people, his calling comes from above.
Amen.
Wewe ukipewa uchunga hata mtu mmoja tu huwezi.
If you're given to shepherd one person, you will fail.
Kuchunga mtu sio mchezo.
To shepherd somebody is not a play.
Ukipewa mmoja tu, ukapewa kabinti ukachunge, au kakijana ukachunge, na kwambia utanyosha mikono.
If you are given only one, and you are given a daughter to or a young man to take care of, I'm telling you, you surrender.
Ndio utajua hii kazi ni neema, sio nguvu ya mwanadamu.
You'll know that this job is grace. It's not the power of a man.